Ndani ya jiji la Arusha, na ni kusanyiko au washa ya wadau mbalimbali wa sekta ya uhifadhi ambao kwa pamoja watafanya mapitio ya uhuishaji wa mkakati wa usimamizi wa maeneo ya hifadhi ya jamii ali maarufu WMA.
Kimsingi tulikuwa na mkakati wa kwanza ambao ulikuwa mwaka 2014 mpaka 2019. Mkakati huu ulikuwa unapaswa utekelezwe ili kuweza kuendana na uanzishwaji na usimamizi wa maendeleo ya WMA. Mkakati huu umemaliza muda wake, lakini wakati unamaliza muda wake, wakati unafanya kazi, ilibainika baadhi ya mambo hayajaweza kufanyika kwa 100% kama ambavyo ilivyokuwa imekadiriwa awali. Hivyo ikapelekea sasa tuweze kufanya uhuishaji wa huu mkakati kwa mara nyingine. Tumeweza kuangalia masuala mtambuka ambayo mkakati uliopita haikuweza kuangalia. Kwa mfano, swala la hewa ukaa. Swala la hewa ukaa ni biashara ambayo inakuwa kwa kasi, na kwenye WMAs nyingine ambazo hazijaweza kuwa na wawekezaji wa utalii ama uwindaji, basi waweze kutumia fursa ya gesi ukaa ya hewa ukaa kuweza kupata kipato zaidi.
Kutokana na unyeti wa maeneo haya pamoja na shughuli iliyopo mbele yao, kwa maana ya kupitia vipengele mbalimbali ya mkakati huu wa usimamizi wa maeneo haya, mkurugenzi wa wanyamapori kwa maana ya DW Dr. Maurus Msuha akiongozana na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Juma Mkomi, nao wanafika hapa. Lengo ni moja tu, ni kupata discussion au majadiliano ya pamoja na wadau hawa katika sekta hii ya hifadhi za jamii na kuona ni kwa namna gani kwa pamoja wanaweza kushirikiana kuyahifadhi maeneo haya ili yawe na tija basi kama ilivyokusudiwa katika sekta nzima ya uhifadhi wa wanyamapori.
Ushirikishwaji wa jamii katika uhifadhi umeendelea kuwa nyenzo muhimu ya kuendeleza uhifadhi endelevu nchini. Hatua hii inakwenda sambamba na kuhakikisha kuwa wananchi wananufaika na rasilimali za wanyamapori zilizopo jirani au kwenye ardhi zao. Hapa nimetaja wanyamapori, lakini katika hizi WMA zilizotajwa hapa mojawapo inahusika na hewa ukaa. Tunapozungumzia hewa ukaa, sio tu wanyamapori, ni kitu kingine nje ya wanyamapori. Kwa hiyo manufaa ya hizi WMA haipo tu kwenye wanyamapori, bali vile vile tumeenda mbali zaidi mpaka kwenye hewa ukaa.
Jamii ni sehemu muhimu sana katika uhifadhi wa rasilimali za wanyamapori, kwa sababu hawa ndio wanaoishi na wanyamapori. Hawa ndio kwa namna moja au nyingine wanaathirika na uwepo wa wanyamapori katika maeneo yao. Na kwa maana hiyo serikali iliona ni vyema tuhakikishe kwamba wananchi hawa kwa namna moja au nyingine wananufaika na uwepo wa rasilimali hizi katika maeneo yao, hususan katika maeneo ya vijiji na maeneo yale ambayo yanazunguka hifadhi zetu za wanyamapori. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili si tu limetamkwa katika mazingira ya kisera, lakini vile vile limepewa mkazo kwa kupitia sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 kifungu kile cha 32 ambacho nacho kimetamka kwamba kuna umuhimu wa ushirikishwaji wa wananchi katika uhifadhi wa rasilimali za wanyamapori.
UNDP tuna support hii program kwa kutumia ufadhili wa Global Environment Facility na UNDP contribution kwenye huu mradi. Ni wazi kwamba serikali haiwezi kuwa mahali popote, na hata tungekuwa na staff wengi kiasi gani, si rahisi kuwa kila mahali. Lakini tukisaidiana na nyie mlioko kwenye hayo maeneo, tunaona kwamba kazi ya uhifadhi itakuwa rahisi, lakini pia mabadiliko ya uchumi wetu kwenye yale maeneo yetu itakuwa rahisi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.